Na vipi kuhusiana na ishu ya Haji Manara? Nimeona ni moja kati ya watu ambao pia umeposti na umeonekana kuguswa sana na ishu ya Haji Manara. Kwako umeipokeaje?
Kwa mimi mtazamo wangu kwa Haji, kwanza mimi si mpenzi wa mpira. Nilikuwa si mpenzi wa mpira, sipendi kabisa hata mpira, watu walundukane pale wanaangalia mpira. Mimi sishtuki, siko hoi. Mimi bize na simu yangu natafuta umbea wangu. Lakini mtu ambaye alinishawishi mimi kuanza kufuatilia masuala ya mipira ni Haji Manara. Kuanza nikamfollow, zile posti zake watu wanavomchamba. Unajua Haji kama Haji ni msemaji, wasemaji ni wengi. Alafu watu wengi, kila mtu anasema kulopoka kwenye mambo ya mtandaoni, kuwalopokea maisha ya watu wa wasanii tofauti na kuongelea mpira. Kwanza ukuwa msemaji ni lazima sharti ujue mpira vizuri. Yaani uwe na damu ile ya mpira ndani ya mwili wako. Sio kila eti kwa sababu mimi naweza kumuongelea Wema Sepetu hapa, naweza kumuongelea sijui Diamond, basi naweza kuongelea mpira pia. Kila mtu kuongea anaweza, lakini je, unaongea kitu gani mbele ya watu kwa kuelewa? Una ushawishi mbele ya watu wakakuelewa? Maana sio kuongea kama unapigana ndio kuongea. Unaweza kuongea ukarelax na watu wakakuelewa tu, ukaongea pointi za kutosha. Haji Manara. Haji alikuwa ni msemaji wa Simba, lakini pia alikuwa mwamba kwa Simba, mwanajeshi Simba Sports Club. Hakuna mtu anayeweza kuichukua kiti cha Haji Manara. Tusidanganyane. Hajazaliwa bado. Watakuja lakini bado watashindwa. Haji atabaki kuwa Haji Manara ever. Katushawishi tusiopenda mpira tupende mpira. Kawashawishi watu walikuwa zamani wanafuatilia tu maligi ya Marekani huko, sijui Manchester, sijui Arsenal, sijui nani, sijui nani, lakini kawavuta watu kuwa kitu hiki, kurudi kulifanya soka la Tanzania kuwa na thamani. Haji Manara, tusiseme uongo. Tunapita kwenye page ya Haji Manara. Haji Manara ndio msemaji ambaye anaongoza kwanza kwa followers wengi. Sasa hivi maisha yapo kiganjani, mpira upo kiganjani, matokeo na results zote za mipira tunapata kutoka nani? Uwanjani. Mimi siwezi uniambia sasa, mimi nataka kuniambia sasa page ya Simba Sports Club sifahamu. Naijua page ya Simba Sports Club ni page ya Haji Manara, ndio ninachojua mimi. Kwa sababu najua Haji Manara ndio Simba. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ile ni kipaji cha Haji, kapewa kipaji na Mwenyezi Mungu, sio kila mtu ambacho anacho. Zile ni kudra za Mwenyezi Mungu, na ile ndio kazi ya Haji Manara inayomuingizia pesa. Haji tunaona mfano hai nakupa. Umeona Yanga. Yanga kwa upeo wangu, huu unaongeza sasa upeo wangu mimi.
Upeo wa Juma Lokole.
Koma usinitajie Mwijaku. Upeo wangu Haji Manara. Umeona Antonio Nugaz ni msemaji mzuri sana. Lakini kwa nini Antonio ile mvuto wa kuwavutia watu kukaa kumsikiliza na kumwangalia hana? Kwa sababu sio karma yake. Antonio karma yake akiongea unapenda kuongea kwa sababu ni mtangazaji. Yule ni presenter mzuri sana. Umeelewa vizuri? Haji Manara ndo kudra yake, Mwenyezi Mungu kamjalia ile, ndio msemaji wake na mpira na uweza haswa. Antonio Nugaz. Juzi tumeona pale kuna yule golikipa wa Yanga, sijui anaitwa nani, naona mashabiki walikuwa wanaweza kumwataki wachezaji, wanaongea hatumtaki.
Metacha Mnata.
Yes, hatumtaki, mpaka alishikwa na hasira yule golikipa akaanza kuwatolea lugha chafu naye kubishana nao wachezaji pale pale uwanjani. Tuliona. Umeona vizuri? Yaani kwa hiyo ina maana mashabiki wa Yanga waliweza kwenda kuwataki wachezaji wanaoweza masaa 24. Hatumtaki, mchezaji anatoka na ushua makopo uwanjani. Pu, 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 pu. Kwa hiyo ile ni mbaya sana kwa unamkata stimu ya kufanya kazi mchezaji. Lakini umeona tofauti kwamba Antonio ni msemaji, lakini bado wanayanga wana uwezo wa kwenda kuwataki wachezaji uwanjani mpaka morali ya kufanya kazi ikapotea. Lakini kwa Haji Manara leo hii wachezaji wameboronga uwanjani, wachezaji wanaachwa, watu wanaenda kulia na Haji Manara huku msemaji. Kwa hiyo Haji Manara ile mishale ile anaiweka hivi kwamba nitukaneni mimi, wachezaji waacheni kwanza wafanye kazi yao, iwe mbaya iwe nzuri, anaibeba misalaba ya wachezaji wake. Ile ndio usemaji babu, hakuna mtu anaweza na hawajagundua mpaka leo hii. Haji Manara ana mpira wa mdomoni, yani ile akisema sasa hivi jamani, Taifa Stars yote, Taifa Stars. Taifa Stars inaenda kucheza kesho na Real Madrid. Haji Manara anaweza uwanja ukajaa pale mpaka wengine tukabaki nje tunasubiri. Kweli.
Yaani Haji Manara ana zile zake, si kusema sijui 4-4 ngapi sijui nini na nini. Yaani ana ushawishi, uwanja unajaa. Sisi tusiopenda mpira wote tunaenda uwanjani kuangalia, alafu mwenyewe atokee uwanjani. Cha kushangaza Haji kabisa. Lakini hii shughuli huku mnaipata kwenye mtandao wa kijamii, baba yule alivyokuwa nuksi.
Kama jina lake
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio tofauti ya yani ile ndio kipaji cha Haji alichopewa na Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anaweza kuvaa kiatu cha Haji Manara, tusidanganyane. Ndiyo mashabiki wa Simba tunapenda Simba, lakini hatakuja kutokea kama Haji Manara. Nipo hapo wallahi lazima. Simba itabaki kuwa Simba, lakini Haji kuondoka Simba, Simba ita drop. Nisikilize mimi.
kabisa.
Nipo hapa, hifadhi hii clip.
Eh?
Ni hifadhi hii clip.
Mimi naitunza Juma.
Nakwambia hivi, wana Simba tunaenda kuinua Yanga wenyewe kwa mikono yetu. Nipo hapa.
Wamempata mzee Mpili sasa hivi, wamempata mzee
Achana na mzee Mpili janja janja. Nakwambia hivi, wana Simba kumpoteza Haji Manara, tunaenda kuinua Yanga.
Eh?
Nakwambia.
Na Mwijaku anavota.
Watu wanalia, mashabiki wenyewe wa Simba wanalia, wanamlilia Haji Manara. Haji Manara bwana ana kipaji, ana maneno yake fulani fulani matamu. Haji Manara anaingia kwenye vipindi vya sport vya mipira, ananogesha. Viewers wale wanaongezeka, watazamaji wanaongezeka. Anakukera, anakufurahisha, unampenda, unamchukia, lakini bado atabaki ana content nzuri nyingi za kujitosheleza, tofauti na wengine. Kwa hiyo Haji kile kipaji chake, ndio maana nasema hivi, Mwenyezi Mungu kila mtu anatoa riziki kwa vile yeye amempangia. Mwenelewa vizuri. Miaka yote kulikuwa kunaga wasemaji, lakini alikuja akajitokeza Haji Manara kusema mimi ni msemaji namba 1 Tanzania wa Simba. Basi tunaona Yanga naye kajitokeza msemaji, sijui huko anajitokeza msemaji. Kila mtu anataka kuwa msemaji, basi mradi naweza kuongea kwenye mic, basi mimi msemaji.
Mwijaku huyo namleta.
Hiyo kwa yoyote, jamani, jishikilieni ndugu zangu.
Mwijaku anatamba kwamba anaenda kuchukua nafasi ya Manara.
Hawezi. Ile pale sio Mbeya, afu Mwijaku anaongea kama anapigana kama Sharuani. Matoto anamtoka. Nakwambia mimi na wewe relax. Mpira hutaki hivyo, usiongee kama unapigana kama upo kwenye vita vya maji maji. Relax, sio Mbeya ule. Ule mpira babu, kuna watu wanaweka maisha yao rehani kwa ajili ya mpira, afu unakuja kuwaletea umbea ushangingi. We subutu.
Apiga mawe.
Wewe wezi. Na kwanza hata wenyewe Simba wenyewe akimchagua huyo nani Mwijaku watapoteza mashabiki chungu mzima. Haki ya Mungu na mimi wa kwanza nitaondoka.
Wewe wa kwanza.
Mimi alipo Haji nipo. Alipo Haji Manara nipo.
Manara kaenda EF sasa.
EF ndo wapi?
EF hiyo timu ya Mbeya.
Nipo. Tunaenda kuinunua ile.
Juma kweli.
Tunaiinua hivi wangu. EF mtaiona kama Manchester United ama nini Barcelona hivi baba. Tunaenda kuinua ile. Asiyejua mpira wote mdomoni tunamchezesha mdomoni. Jamani huyu anajua tutambeba yule. Timu Manara niko hapa.
Kama Manara kaenda Yanga
Nipo Utopolo, nipo. Wait, wewe. He?
tunasaliti.
Manchester City hii hapa Yanga. Mtaiona very soon. Sasa nakwambia hivi, ukitaka kujua umuhimu wa Manara, ukitaka kujua umuhimu wa Manara, subiri Simba Day, subiri na siku ya wananchi. Afu ndio utaona umuhimu wa Manara. Juzi Simba tumemtambulisha mchezaji jana, sijui mpya, ni mzuri tu nasikia. Haya, Kavuma
Asikiki.
yuko wapi? Kama tujatambulisha mtu baridi, kama hakuna mtu, kama hamna usajili uliofanyika,
Hakuna msemaji, gap lake linaonekana.
ndio nakwambia sasa jitokeze wengine wazungumzie, au mpaka alipwe hela.
Mwijaku huyo.
Mwenye mapenzi ya kweli asubiri kulipwa hela. Haji alikuwa analipwa percent kidogo, lakini alikuwa na mapenzi na timu. Wao wanaokuja wengine wote wanatafuta hela kwa sababu washajua kule Simba kuna mpungale, basi wote wanataka mpungale. Hawana mapenzi ya dhati.
Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii na shabiki wa Simba Sports Club ambaye ameguswa na hili hapa pia. Of course amezungumza kwamba Manara ni mmoja kati ya watu ambao walimshawishi apende mpira na afuatilie mpira na hasa zaidi kuendelea kuipenda Simba. Walivyoona ile post ya Diamond Platnumz kuzungumza vile kwa haraka haraka, Juma,
Sio Diamond peke yake, nimeona hata Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel ni shabiki kindakindaki wa Simba. Tumeona Mkude Simba pia kaposti hayo hayo, kaandika bila wewe sisi hapa tusingefuatilia mpira. Tulikuwa busy na mambo yetu. Wewe ndio umetushawishi. Kwa hiyo ni unaona kabisa kuna pengo kubwa. Tuache uongo, tusidanganyane. Hakuna Simba bila Manara. Pesa haichezi mpira. Pesa hainunui mashabiki kwenda uwanjani kuangalia mpira. Maneno matamu. Manara ana maneno matamu anakushawishi wewe, unawasha gari, unaenda uwanjani kumwangalia Morrison anacheza mpira. Unaenda kumwangalia Chama anacheza mpira. Maneno matamu. Turudi pale pale, hakuna Simba bila Manara. Hakuna Manara bila Simba.
hakuna Simba bila Manara, hakuna Manara bila Simba.